Haya, mtazamaji wangu, tunapoachana na wakulima tubadilishe gea kidogo tu sasa, ambapo taifa la Marekani linapochagua rais wake mpya wiki kesho siku ya Jumanne, ambayo itakuwa ni tarehe 5 mwezi Novemba. Mbali na kuzingatia iwapo kura ni kwa chama cha Democrat au Republican, kuna hoja kadhaa ambazo huenda zitashawishi chaguo la wapiga kura, hatua ambayo huenda ikawafaa au hata kuwadhulumu wagombeaji hao wawili, makamu wa rais Kamala Harris na aliyekuwa rais Donald Trump. Tunajiunga sasa mbashara na mwanahabari wetu Duncan Khaemba ambaye yuko Marekani kufuatilia uchaguzi huo. Khaemba, naona umefika Marekani ukakuwa mweupe kidogo, lakini tukiachana na masuala ya weupe, nijuze tu kuhusiana na uchaguzi huu. Pinduli inakaa kumwangukia nani? Wanasemaje wa Marekani?
Asante Frida. Mambo siasa za weupe kidogo siwezi kuingilia. Kile ambacho pengine nitaweza kuingilia ni siasa za hapa, ni samawati au nyekundu, yani Democrat au Republican. Hapa nilipo na kujia mbashara au kenye kenye kutoka mji wa Phoenix, jimbo la Arizona ambalo liloko magharibi mwa mataifa ama taifa la Marekani. Ilivyo sasa hapa ni kwamba ni saa 3 asubuhi. Najua kwamba huko nyumbani ni saa 1, watu wako katika shughuli za kufunganya waweze kwenda kulala, lakini ndivyo hivyo mambo ya dunia hapa Marekani, ndio kumekucha kulichele. Sasa ni mkondo wa lala salama, zimesalia siku 4 kabla ya uchaguzi kufanyika hapa Marekani. Kwa hivyo kwa haraka haraka tu, hebu tuangalie ni masuala yapi ambayo yatazingatiwa sana na wapigaji kura hapa Marekani inapofikia siku ya Jumanne. Hebu tutizame.
They sent her to negotiate peace before this war started.
You adore strong men instead of caring about democracy.
Kura za maoni zinaonyesha kwamba kinyang'anyiro cha kiti cha urais mwaka huu nchini Marekani ni cha sako kwa bako baina ya wagombeaji Kamala Harris na Donald Trump. Zifuatazo ni baadhi ya ajenda muhimu ambazo huenda zitashawishi pakubwa jinsi kura zitakavyopigwa. Uchumi asilimia 41, kulinda demokrasia, uhamiaji, haki za uzazi yani reproductive rights, afya, mabadiliko ya hali anga na sera za kigeni. Kuhusiana na ajenda ya uchumi, mfumuko wa uchumi unasemekana kupungua kwa asilimia 9 ikilinganishwa na mwezi Juni mwaka 2022. Mfumuko wa sasa ukiwa ni chini ya asilimia 3, huku bei ya vyakula ikiwa na mfumuko wa zaidi ya asilimia 2. Wagombeaji wote wanaahidi kuangazia tatizo la bei ghali. Donald Trump ameahidi kuhakikisha bei inashuka, ilhali Kamala Harris anashinikiza serikali za majimbo kupiga marufuku tabia ya bei ya vyakula na matunda kupandishwa kiholela. Kuhusiana na kulinda au kuhifadhi demokrasia, chaguzi za mwaka 2016 na 2020 ndizo zinalengwa, hususan mgombeaji Donald Trump. Wakati wa uchaguzi wa mwaka 2016, Bi Hillary Clinton ambaye alishinda kwa kura nyingi za raia lakini akapoteza kwa zile 538 za wajumbe maalum, yani Electoral College dhidi ya Trump, alizua lalama kuhusiana na wizi wa uchaguzi huo, huku taifa la Urusi likilaumiwa kwa madai ya kuhujumu uchaguzi huo. Kisha mwaka 2020, baada ya kushindwa na Rais Joe Biden, Trump alipinga vikali matokeo hayo, kiziba mkonga ikiwa ni maandamano ya mashambulizi ya tarehe 6 Januari mwaka 2021 alipohutubia wafuasi wake walioshambulia makao makuu ya Capitol Hill jijini Washington DC, miezi miwili baada ya kupoteza uchaguzi. Kutokana na hayo, aliondoka ikulu ya White House kwa fujo na kukataa kumkabidhi mamlaka mrithi wake Joe Biden kama rais wa awamu ya 46. Asilimia 21 wapiga kura wanasema wako macho zaidi kuhusiana na ajenda ya kulinda demokrasia ya Marekani. Asilimia 12 wanatathmini sana suala la uhamiaji. Sera za mipaka ya Marekani vilevile ni hoja kali na kizungumkuti cha wagombeaji wote wakuu, baadhi ya kura za maoni zikitambua kwamba asilimia 77 wa Marekani wakiamini kwamba mpaka wa kusini unakabiliwa na changamoto kubwa. Asilimia 53 wanasemekana kuunga mkono kupanuliwa kwa ukuta wa mpakani, Huku asilimia 63 wakiunga mkono rais kufunga mpaka kwa muda kuwazuia wanaotafuta hifadhi idadi inapozidi. Donald Trump ameahidi kuongoza operesheni kubwa zaidi ya kuwafurusha wahamiaji bandia iwapo ataibuka mshindi wa urais. Sera ya kigeni pia itakuwa na uzito mkubwa mno. Mzozo unaoendelea Mashariki ya Kati, yani Middle East, katika ukanda wa Gaza ni muhimu sana kwa wagombeaji wote ambao wamesalia makini sana kulizungumzia. Hatua ya Iran kuanza makabiliano na taifa la Israel, swahiba mkubwa wa Marekani, bila shaka itafanya suala la Mashariki ya Kati kuwa hoja kubwa kwa Marekani, haswa jimbo la Michigan ambalo ni mojawapo ya ngome muhimu katika uchaguzi huu na lina idadi kubwa ya Waarabu wa Marekani. Duncan Khaemba, NTV.
Basi hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa haraka ni kwamba hapo jana siku ya Alhamisi, Bi Kamala Harris, makamu wa rais, alikuwa katika jimbo la Nevada, hususan katika mji wa Las Vegas, akiwa ameandamana na mwimbaji ama msanii wa hapa Marekani Bi Jennifer Lopez, wakilenga wapiga kura muhimu katika jamii ama kabila la wale wa Latino. Vilevile Donald Trump alikuwa katika jimbo la New Mexico kuangazia jamii hiyo hiyo ya wana Latino. Kwa hivyo kwa hivi sasa kura zote zinasakwa. Hii leo siku ya Ijumaa, wote wawili kwa mara ya kwanza wanaandaa mikutano yao ya kampeni mkondo wa lala salama katika jimbo la Wisconsin ambalo lina umuhimu sana. Ndio mara ya kwanza wagombeaji hawa wawili watakuwa wanaendeleza kampeni katika jimbo moja. Tutaweza kujua ni yapi ambayo yatajiri. Kwa mengi zaidi ni katika taarifa zetu za saa 3 kutoka hapa jiji la Phoenix, jimbo la Arizona, Marekani. Jina langu ni Duncan Khaemba, kwako studio.
Na asante sana mwanahabari wetu Duncan Khaemba huyu mtazamaji.